Tunashindwaga, umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako.
Halo dada.
Halo.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Safi. Samahani nimekusumbua usiku kama huu jamani.
Usijali, hujanisumbua, niambie.
Yaani dada huwezi amini mimi mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Alafu sio kawaida yake, nampigia simu, simu zangu hashiki, sijui amepatwa na nini hata.
Au umeshamkosea tena hiyo? Maana kwa makosa, la sivyo atakuwa amebanwa na kazi.
Sasa dada, kama ni kumkosea mimi nimeshamkosea makosa mangapi? Kashanifumania mara kibao. Yaani kitu gani hasa ambacho nitakuwa nimefanya kigeni kitachomshtua kiasi hicho mpaka ashindwe kurudi nyumbani mpaka muda huu, ashindwe kuniaga hata kama ndio kuna kazi imembana? Sasa ingeniambia.
Sasa kama umesema wewe mwenyewe kwamba umeshamkosea mara nyingi na akarudi nyumbani, we pumzika, atarudi nyumbani. Akimaliza kazi zake atarudi nyumbani. Pumzika mdogo wangu. We lala tu bwana, atarudi. Yule si mume wako, atarudi.
Sasa dada, napumzika vipi mimi mume wangu hayupo ndani? Yaani mimi napumzika vipi? Nalalaje yani? Sasa dada unaniambia mimi nilale, nalalaje wakati mume wangu hayupo ndani? Mapenzi yanauma. Yule ni mume wangu eti. Yuko wapi mpaka saa hivi? Yuko wapi?
We lala tu bwana, atarudi. Yule si mume wako, atarudi.
Mume wangu pokea simu basi, lakini umepatwa na nini?
Wangu. Umetoka wapi? Na ulala wapi? Mume wangu, tabia kulala nje umeanza lini? Eti. Yaani umelala umeona haitoshi. Badala basi ya kurudi asubuhi. Asubuhi ikapita mpaka saa hizi unarudi nyumbani kweli? Yaani sababu inakufanya ulale nje ni kitu gani? Ulibanwa na kazi? Kwa nini usingeniambia? Na sitaki kuamini kama ni kweli kazi ilikubana. Maana simu zangu zenyewe ulikuwa upokee. Nimefanya nini? Yaani kosa gani hasa kubwa ambalo mimi nimelifanya na kufanya wewe mpaka ushindwe kulala nyumbani, unalala nje ya nyumbani? Mimi si mke wako? Hebu niambie ni kwa nini umelala nje? Mume wangu. Hebu nijibu basi. Ukikaa kimya una maana gani? Yaani unakuwa mjeuri na huku umekosea, si ndio? Naomba unijibu, lala wapi? Dada. Ni nini hivi lakini? Yaani huwezi amini eti ndo karudi sasa hivi. Namuuliza alilala wapi, yani hanijibu, ananiangalia tu. Dada, mume wangu ameshaanza kunidharau ujue. Hebu nishauri nafanya nini? Yaani nafanya kitu gani? Maana yaani nahisi kuchanganyikiwa, sielewi.
Wewe hakurudi? Saa atakuwa alilala wapi?
Namuuliza jana umelala wapi? Basi angelala huko angenipigia hata simu kama alibanwa na kazi. Lakini alikaa kimya dada. Yaani dada, mimi nashindwa kuelewa. Nifanye nini? Mimi mume wangu nampenda. Mume wangu. Unaenda wapi tena? Yaani umerudi? Yaani hata kukaa tu kuoga yenyewe sidhani kama umeoga. Umechukua begi unataka uondoke. Unaenda wapi? Eti unaenda wapi? Nijibu basi, unaenda wapi?
Hebu achia begi.
Mume wangu nakuuliza, safari ya wapi unaenda? Na mabegi, yaani umekuja mkupu mkupu tu, yaani kuongea na mimi hutaki kuongea na mimi. Tunaenda wapi? Yaani hata kama ni kazini unaenda, si unaniaga? Mbona unakuwa unafanya vitu vya ajabu lakini? Yaani ni kitu gani ambacho mimi nimekifanya kikubwa hasa mpaka unafikia stage hii? Yaani kwa nini unanitesa? Unaninyanyasa kwa sababu gani? Au kwa sababu unajua nakupenda ndio maana unanifanyia vitu vya ajabu? Eti mume wangu. Wewe uende mahali.
Hebu achia begi.
Mume wangu siachii. Siachii. Wewe niambie unaenda wapi?
Achia begi Maua.
Siachii, niambie unaenda wapi? Hata kama unaenda kazini si uniage.
Unataka kujua mahali napoenda? Achia begi basi nikwambie.
Kwani hauwezi kuniambia?
Achia begi nikwambie unapoenda.
Niambie unaenda wapi?
Nataka kujua mahali napoenda. Nisikilize. Kokote nitakapokuwa naenda au nitakapokuwepo, sio jukumu lako kujua. Maisha yangu yapo mikononi mwangu mimi hapa mwenyewe. Kwa hiyo usitake kujua ni wapi nakwenda, usitake kujua wapi nipo, usitake kujua wapi nitakapokuwepo. Wewe si unataka uhuru? Nimekupa uhuru wako mama. Enjoy yourself.
Ndo kwanza game limeanza.
Nadhani bado hujajua hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi, nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako, naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu hata kugombezwa upendi, sina jinsi kwako. Haya mapenzi game, mimi siwezi game.
Kwa hiyo umeagaje huko babe?
Wala mi kuaga achana nalo babe. Wala hata usijali.
Bwana, mimi nataka kujua umemwagaje. Unakaa siku ngapi kwanza?
Mimi ndo na maamuzi ya maisha yangu mimi mwenyewe kwa sasa. Hiyo isikupe shida. Nitakaa mpaka uchoke.
Sasa ndo uje na kabegi kadogo vile. Unajua unakuja na begi kubwa.
Nikwambie kitu babe. Wewe ndo furaha yangu kwa sasa. Najisikia amani sana ninapokuwa na wewe. Yaani nikiambiwa nichague 1 mpaka 3, wewe utakuwa namba 1, wewe utakuwa namba 2, wewe utakuwa namba 3. Kwa sasa hamna mtu wa kulinganishwa na wewe. Amani ya moyo wangu iko kwako. Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Natamani hata kungekuwa kuna neno lingine tofauti na nakupenda. Maana hilo nishalitumia sana. Ningekwambia. Natamani sana siku kama ile ifike. Natumai Mungu amejibu maombi yangu. Mpaka nakosa cha kusema.
Sitamani kabisa hii furaha yetu ipotee. Nataka nikuhamishe hapa kwa sababu sitaki furaha yetu ingie dosari kwa namna yoyote ile. Lazima hapa uhame.
Kweli?
Yes. Kila kitu sasa hivi kipo on process.
Tafurahi sana.
Maana natamani tu wenyewe ya dunia yetu wenyewe.
Really? Nikwambie kitu babe. Naona kabisa umekuja kunikamilisha. Yeah. Najisikia amani sana.
Nakupenda.
Kiss. Wow. I love you, babe. Nakupenda kinoma.
I love you too, babe. Sasa si unajua chakula chako kingine kiko tayari?
We.
Nataka niende jikoni nikakupikia chakula kingine cha kuongeza nguvu kidogo. Alafu ule, alafu ukale. Na watoto chumbani.
Okay, mwenyewe nina hamu kweli kweli na wewe. Nenda kapike. Usisahau kuniwekea maji ya moto babe, nioge.
Okay, babe.
Mapenzi game, mimi siwezi.